Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, siku ya jana tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2019 kulikuwa na tukio la kihistoria pale Hyatt Kilimanjaro maarufu kama Hyatt Regency jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Simu mpya kabisa kutoka Infinix, hapa naizungumzia Infinix S4, ilikuwa ikizinduliwa kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania. Ni simu moja hivi ya kinyamwezi sana. Kwa wale ndugu zangu wanaopenda picha, upo mzigo huu unawafaa, una picha kali sana. Just assume megapixel 32 and unaenda kwa shilingi za Kitanzania 380,000 tu. So ukiwa na 380,000 mzigo unakuwa kiganjani mwako. E bana, nenda right now kwenye maduka ya Infinix uweze kujipatia mzigo mpya kabisa kutoka Infinix. Mastaa mbalimbali walihudhuria uzinduzi huo. Moja kati ya mastaa ambao walikuwepo pale ni Luludiva au Diva Divana, na tulibahatika kufanya mahojiano naye. Tumsikilize hapa Mwanzo Mwenga akifanya mahojiano na mwandishi wetu wa habari, then tarudi.
Diva Divana, mambo vipi?
Poa poa.
Leo tumekuwa hapa Hyatt Regency katika uzinduzi wa simu ya Infinix. Pengine tayari ushakuwa balozi wa simu hizi za Infinix?
Sio balozi lakini ni mtu ambaye nafanya kazi na Infinix. Yeah.
Na kama shilingi ngapi hivi ushakula?
Siwezi kuongelea amount ambayo mimi nalipwa kibiashara yoyote, iwe ni show, iwe ni endorse whatever. Kwa hiyo ni hela ambayo mpaka imeweza kuniruhusu mimi kuwepo kwenye hii kazi.
Ngoma ya Mapopo inafanya vizuri sana na tumeona. Kwanza nataka niambie support ya wasichana wenzio katika game unaionaje katika muziki wako?
Naiona ni nzuri sana na nashukuru kwa sababu support ni katika wale ambao unawasupport. Usitegemee utapata support kama mtu umsupport. Kwa wale ambao unawasupport wananisupport. Yeah.
So muona Luludiva katika tamthilia ya Rebecca. Pengine ndio tutegemee mazima Luludiva kwamba siku kicha muziki basi lazima ingie kwenye movie moja kwa moja.
No. Mimi kila kitu nafanya ni kwa ajili ya maslahi yangu na kwa ajili ya career yangu. Napenda mimi nina kipaji cha kuigiza watu wengi kutokana according kwa watu wanavyosema. Mimi mwenyewe sio kwamba ni mtu ambaye na concern sana kwenye movie, lakini nilishaachaga nikasema sifanyi tena na saizi na concentrate na muziki wangu. Lakini mimi ni brand, kwa hiyo kitu chochote kinachokuja kama kina maslahi lazima niangalie. Kwa hiyo nimeona kwamba ni kitu kinanilipa, nikaona bora nifanye nao kazi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana pesa unafanya ya Luludiva rudi tena katika movie, si ndio?
Of course yes, na pia ni kwamba ni career yangu na nikifanya kitu nakipenda. Kwa hiyo naona na enjoy na pia naingiza pesa, it's not bad.
Luludiva ni dada wa Idris Sultan. Siku fulani hivi katika Instagram yako ukapost kwamba na kikao cha dharura na mawifi zangu wote kwa Idris Sultan. Nataka nifahamu hiyo list hiyo ya hao mawifi zako watatu tu basi ondoka.
Sitaki kuweza kuwaorozesha lakini wanajijua.
Walifanya nini? Walizingua nini?
Na kikao nao cha dharura kwa sababu niliona kakaangu ni handsome sana, alafu kama wanamletea mieyusho basi watabwagwa. Yeah, something like that. Joking, please.
Kwa ina maana Idris ana wanawake wengi sana, si ndio?
Nimetania. No bwana. Ana. Kwanza saizi I think he's single. Yeah, nilisema hivi, mniulize maswali yanayohusiana na hii event ya leo. Nashangaa mnaniuliza maswali ya Idris. I'm sorry.
Kaka yako lakini yule unajua.
Naam, huyo alikuwa ni Diva Divana na mwandishi wetu. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.